Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila al-Islam wa zayyana hayatana wa akmalaha bil-Qur'an wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan wa nas'aluhu an yaj'alana da'iman min ar-rashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha almu'minun, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, nawahusia ndugu zangu Waislamu tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi kile ambacho tachotuwezesha, na tukitoka katika dunia hii angalau tumefikia daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kufikia ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia kwa ufupi Al-Islam yahtarim al-insaniya, kwamba Uislamu unaheshimu na kutoa daraja kwa ubinadamu. Uislamu unautambua wanadamu wa kila mmoja. Kama tunavyofahamu, al-insan ayatullahi al-kubra fil ard wa qad karramahu Allahu jalla wa ala wa ja'ala lahu makanatan samia. Kama tunavyofahamu, moja katika alama zake kuu za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, katika dunia hii tunayoishi, ni kuwepo mwanadamu. Mwanadamu anapokuwepo inaonyesha ishara kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika dunia hii. Kuwekwa mwanadamu katika dunia hii hakuwekwa kwa bahati mbaya, bali amewekwa kwa malengo maalum, nayo ni kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mwanadamu huyu aweze kuishi na kuendesha maisha yake kuanzia utoto wake, ujana wake, mpaka utuzima wake, mpaka pale anapokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe amemwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumwabudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza na amemfadhilisha mwanadamu na kumpa nafasi ya hali ya juu sana baki ya viumbe vingine ambavyo walivyoviumba. Na misingi ya Uislamu inampa amani Muislamu, inampa amani mwanadamu kutokana na chuki, asifanyiwe chuki, asifanyiwe bughdha, asinyanyaswe, asimalizwe utu wake, wala asishambuliwe. Kadhalika unamkwamua mwanadamu Uislamu kutokana na madhila mbalimbali, hatia mbalimbali, kama vile udhalilishaji, Unyonge na utumwa. Haya tunaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watadaahu fil makani laiq bihi, akamuweka katika nafasi na daraja ambayo mwanadamu anayolingana nayo. Kuwa wewe mwanadamu na mimi kuwa mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa daraja ya hali ya juu sana, tofauti na viumbe vingine. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Isra aya 70, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Na hakika bila shaka tumempa heshima kubwa mwanadamu, tumemkirimu heshima kubwa mwanadamu, na tukaweza kumpa maarifa ya kuweza kumchukua sehemu za nchi kavu na sehemu za katika maji, baharini, katika mito, katika anga, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa utashi, akatupa akili ambayo ni nyenzo ya kuweza kufanya yoyote, kuweza kuizunguka katika dunia hii aliyotuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mwenyewe alivyosema, fasiru fil ardi, tembeeni katika dunia mbalimbali ili muone yale ambayo aliyoyatayarisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumewaruzuku miongoni mwa vitu vizuri, tumewapa riziki. Manake ni mtu kupewa riziki ya halali, vyakula, vinywaji, maziwa na asali, vitu vingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nguvu, ametupa akili, ametupa maarifa. Hayo yote tuweze kuyatumia tufikie daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lile lengo la kuwa sisi binadamu ambao tutofautiane na wale ambao viumbe ambao si binadamu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, miongoni mwa viumbe vingi tulivyoviumba, yeye amewatuboresha sana sisi wanadamu. Kwa hiyo hii ni takrima na hii ni heshima, na nyinyi wenyewe mnafahamu mwanadamu wa kwanza kuumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika, msujudieni Adam. Malaika wakatii, Ibilisi akakataa. Kwa hiyo na sisi kama binadamu, kama Waislamu, tukikataa kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumechagua kundi la kuwa pamoja na Ibilisi. Mwenyezi Mungu atukinge kuingia huko. Tumeona katika aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufanya sisi kuwa bora. Ametaja wanadamu au mwanadamu, amemtaja mtu, hakumtaja mwanamme, hakumtaja mwanamke, hakutaja rangi, hakutaja kabila wala utaifa, bali mwanadamu yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza, na yeye akitumia nafasi hiyo ya kujitukuza atakuwa na daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia katika sura Alaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq, alikuwa anamwambia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Amemuumba mwanadamu kutokana na kipande kinachoning'inia, kipande cha nyama, pande la damu. Mwanadamu anapowekwa katika mfuko wa uzazi anakuwa kama buu funza, anakuwa kama ya viazi. Kwa hiyo anakuwa ni kitu ambacho kinachoelea ndani yake. Aya hii alivyoambiwa soma, akamwelewesha kwamba elimu unayosoma usome kwa jina la Mola wako, ikutambulishe kwamba wewe mwanadamu yupo aliyokutengeneza na Mola wako anakuhitajia kitu gani. Hii ndio shabaha ya kuambiwa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma.
Fahamu kile ambacho unachokisoma si kigeni. Kile unachokisoma ni kiumbe mwenzako na maarifa ya watu ambayo walioyaongezea. Mathalan, umchukue mwanahewa, habari ya hewa, mtu anaosomea habari ya hewa au mazingira, anakwenda kufanya utafiti katika udongo au katika mimea. Udongo na mimea ni kiumbe kadhalika, bali we mwanadamu unafanya majaribio yako pale, yakienda sahihi basi unaamini, yakienda tofauti inakuwa uchunguzi wako bado. Kwa hiyo elimu yako ikupelekee unapoifanya utafiti, ule udongo kauumba nani na umewekwa nini na nini, je, mimi nifanye vipi? Kwa hiyo unafanya utafiti ndani ya kiumbe mwenzako. Mwanadamu huna geni ambalo unalolifanya zaidi ya kutumia maarifa uweze kugundua yale ambayo hatujaweza kuyagundua mpaka sasa. Kisha akasema nimemuumba mwanadamu kutokana na pande la nyama. Kwa hiyo mwanadamu huyu haikuweka ubaguzi, mwanamume anaingia, mwanamke anaingia. Ndugu zangu Waislamu, aya hizi mbili zinatangaza uwezo na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kuumba. Amemuumba mwanadamu, amewaumba wanadamu wote yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min madatin wahida, kutokana na asili iliyokuwa moja, pamoja na kuwa lugha zao tofauti, jinsia zao tofauti, rangi zao tofauti, kabila zao, tabia zao, matendo yao tofauti. Hii ndivyo alivyojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni nafasi ya kupata mazingatio kwa yule ambaye anayotumia akili kwamba muumbaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, anawataka waja wake wote waishi katika usawa, hali ya kuwa wenye kuamiliana wenyewe kwa wenyewe, maadamu asili yao ni moja. Katika swala la kutofautiana rangi, hii inaonyesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ustadi na ubora wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asili yetu moja, lakini kabila, tabia, rangi, lugha zetu ni tofauti, sura zetu tofauti, sauti zetu tofauti, vimo vyetu tofauti, utashi wetu tofauti, na matendo yetu pia tofauti. Tunatofautiana. Kadhalika siku ya Kiyama tutatofautiana kutokana na matendo ya mtu aliyotenda. Wengine watakuwa daraja za juu, wengine za kati, wengine daraja za chini. Kadhalika katika pepo hivyo hivyo na katika moto hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka yeye tumkumbuke alotufanya na kutuweka katika dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anawaita enyi watu, mwenye mamlaka ya kuwaita watu enyi watu, anakuita wewe aliyokutengeneza, wewe aliyokuumba, ukawa katika maumbile hayo, ukawa katika sura hiyo. Kila mmoja alokaa hapa msikitini ana sura yake, zote zinaitwa sura, lakini sura tofauti. Yote yanaitwa macho, macho yako tofauti. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye uwezo wa kutuita sisi enyi watu. Kisha anatuambia, anatukumbusha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja. Asili yetu wote sisi ni mwanamume. Hata huyo Hawa alikuja kutoka kwa Adam, asili ya kwanza ni mwanamume, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, tukawafanya mataifa mbalimbali mbali na makabila mbalimbali mbali, ili muweze kufahamiana na kujuana. Ndio leo akipita mtu hapa utamjua huyu Muasia, huyu wa wapi. Akizungumza tu hata kama hujamuona sauti yake unajua huyu anaongea fulani, akicheka unajua na huyu anaongea fulani. Utaalamu huo ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu akasema yeye haangalii hivyo taifa, haangalii makabila, haangalia nini, bali akasema Hakika mbora wenu zaidi mbele ya Allah ni yule ambaye mwenye kumcha Allah, mchaji wenu zaidi Mwenyezi Mungu, huyo ndio anayekuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naihusia nafsi yangu pia nakuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli kumcha kwake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'il kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an ashabi wa azwaji wa dhurriyyati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salat.